Naridhishwa kuona mtu mwingine anacheka, naridhishwa kuona mtu akiniambia nilikuwa nadhania nimewachwa na jamii na kuna mtu mwingine ananifikiria. Naridhishwa kuona mtu ako na upendo ndani ya roho yake. Naridhishwa kuona maisha ni maisha, ama kama uko ndani ya jela ama uko ndani ya jela, sisi wote tuna maisha moja. Kwa majina naitwa Irene Auma, nafunza yoga. Nahisi ni kama nimezaliwa tena, nahisi ni kama nafunza dadangu yoga, nafunza mama yangu, nafunza mtoto yangu, nafunza kila mtu, na sioni kaa kuna mfungwa na kuna mimi. Naona kaa sisi wote ni watu kitu kimoja. Ni vigumu kwa mara ya kwanza kwa sababu unafaa kuwafafanulia yoga ni nini. Wakishajua na wajue kwa nini yoga, wanaanza kukuja na wanaipenda na wanataka kuifanya na kuifanya kabisa. Kwa kitu nasikianga kwa wafungwa nikiwafunza yoga, Irene, leo nitalala. Leo nitalala bila mawazo. Leo ni ile siku naingia kwa wodi yangu, najiweka kwa blanketi, nalala, hata sitaki kelele na mtu, na nataka tu kuwa na amani kwa watu wengine.
Nimeifanya kwa muda wa mwezi mmoja sasa na imenisaidia sana kweli. Sababu gani? Nilipokuwa mgonjwa mgongo, hata nikapeleka kwa jeno. Yoga imenisaidia. Saizi nasikia huo mwili umenyoka vizuri sana, hata mbio naweza nikakimbia.
Na uchunge magoti yako. Look at your belly. The pit of your belly.
Nilikuwa na feel lonely, saa zingine najifungia peke yangu, sitaki kuongea. Saa zingine hata unashindwa utaambia Mungu nini. Lakini tangu nianze yoga, nimeanza kufikiria maisha yangu, nimeanza kujipenda, nimeanza kujiappreciate.
Wakati wafungwa wanakuja gerezani, tunafaa kuwarekebisha na kuwasaidia kubadilika. So wakati tunawasaidia kubadilika, mojawapo ya mambo ambayo yanawasaidia kubadilika ni hiyo yoga. Na kando na yoga kuna mafunzo mengi ambayo tunawafunza.